Wewe mpaka ndio uniambie mpaka mpaka umetoa picha Eh.
Nimetoa picha, wangenipatia nini? Wangenipatia pesa.
Oya.
Yaani hata mkinipiga ndio kweli ninaoongea.
Baba.
Mwenyezi Mungu ananiona.
Kichupa leo.
Umenielewa? Yaani ndio maana yote ndio ninayoyaongea hapa ni ya ukweli.
Ile issue ya cocktail. Tumewakamata wale jamaa wa hapa bwana. Wako hapa. Ah, wanaenda kichupa. Tunasubiri defender hapa, kapu linakuja. Tunasubiri tenga linakuja.
Hapa nimepiga simu hapa.
Tumeshapiga picha yani kwenye email hujaona?
Kumuona Amani.
Ah, tunasubiri tenga hapa kwanza. Wanapata. Tunaandalia chai. Babu noma, alikuwa anakuja kubutua nyingine mwanangu.
Kwanza kwanza issue kwanza nipate pesa yangu.
Ah, mwanangu yani noma. Noma.
Ah, unahusika wewe. Ah, unahusika wewe.
Mwanangu yani wewe acha. Ngoja tuongea vizuri.
Yaani sio kwamba
Ana confidence kabisa
Unawajua.
Ah, kesi ninayo.
Lakini chezo subiri, chezo uliokuwa unakuja kufanya hapo ulikuwa unalijua. Usidanganye, bora ongea ukweli.
Ndio tunaongea, yani ndio maana nikwambia hivi kwamba wameniambia kuna hela
Mbona yule mwingine ameenda chooni hajarudi?
Asije katumbukia chooni jamaa. Eh?
Wewe uko maeneo gani?
Aka hiyo line hapa alikuwa na hiyo alikuwa na hela ndefu hapa alikuwa pasi. Ilikuwa na shilingi ngapi hiyo line? Ya leo ilikuwa na bei gani?
Subiri.
Na 31,000. Kwa hiyo inatumika. Kwa hiyo hapa wangepiga.
Msubiri nani basi wapi Ubungo Mwenge?
Hapo wangepiga kama walivyopiga ile nyingine.
Subiri Ubungo.
Ah, yeye kwanza wampige sim banking.
Eh, hiyo wamepiga, wanajua sim banking wakahamisha ikaingia kwenye nani wakatoa kwenye Tigo Pesa.
Namba ya sisa wamejuaje?
Wale wameenda kwenye mpiga kwenye Swap si yani nakwambiaje mwanangu?
Swap namba ya sura nani?
Hao wameenda kupiga kwenye
Kwenye sim banking nini ile wanaita nini?
NMB Mobile.
Kwa hiyo NMB Mobile yani mtu anaenda kwa anachukua hela na nini? Yaani kirahisi anahamisha kule.
Eti dada, wewe ulipokuwa unatoka kule, yaani mpaka amekufuata Sinza pale. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba amekukuta umekaa tu afu akaja kukwambia bwana dada tuje picha yako. Hebu tueleze story kwamba bwana dada, sikiliza kuna issue hivi na hivi na hivi, tunaomba picha yako tukafanya hivi na hivi na hivi. Ndio tutakachokuelewa. Lakini usituambie kwamba mimi siwajui eti wala sijui kilichokuwa inaendelea.
Sijasema kwamba sijui kinachoendelea. Si ndio nilikuwa naeleza hapa. Lakini hamna mtu asikiliza kwa sababu mara huyu anaongea hivi, mara huyu anaongea hivi. Ni hivi. Leta picha, kuna kitu tunatengeneza kitambulisho, alafu kuna deal tutacheza tutafanikiwa pesa.
Shilingi ngapi hiyo deal?
Unaambia hela zikitoka ndo wataniambia. Kwa hiyo sikuwa najua nifanye kazi lakini
Kitambulisho chako iko
Wote wawili au mmoja?
Mwenyewe alikuwepo hapo.
Aliyekufuata wewe kukwambia nani? Kuongea na wewe. Ah, baba, naomba unyamaze. Aliyekufuata wewe kuongea na wewe nani?
Atasema yule demu ambaye hayupo. Au si ndio huyo?
Atatudanganya. Kwa sababu kashasema tayari hapa kati yao nani alikufuata akakwambia hayo maneno? Kwamba bwana kuna issue fulani na fulani tulie picha yako.
Au ndio huyo dada ambaye hayupo aliondoka.
Yoyo. Eh? Eti. Ni upi? Kati yao.
Hayupo hapa.
Hayupo.
Ni yupi?
Unaona huyu kichupa na yeye.
Wewe dada ongea ukweli bana. Unajua haiwezekani kama sio sasa ni nani kati yao? Na ukiuliza kama ni wewe dada hutaki kuongea.
Nisikize.
Maji
Hii issue nzima ninairatibu ni mimi. Sawa?
Kamwambie
Joji yuko wapi?
Wewe msaidie ana mdogo.
Wewe unatakiwa tufanye juu chini Joji apatikane. Sikiza, mimi issue ndio nairatibu. Hii issue tangu siku ile mmepiga.
Mimi sikuwepo hiyo siku.
Mimi nilikuwa naifuatilia, sawa?
Joji yuko wapi?
Wewe ndio kapiga kwenye issue ambayo hujui.
Kwamba ni nani labda alokuambia kwamba ufanye hivi na hivi na hivi ni nani? Unaulizwa ni nani unasema hapa kati yao hayupo. Tunataka huyo aliyekutuma, yani alokuambia labda nipe sijui kitambulisho chako sijui details ni yupi kati yao?
Wewe una
Joji. Ndio yupi Joji kati yao?
Bwana yuko maeneo ya Buguruni, nilikuwa naenda kumwangalia Mtilani.
Sawa.
Sasa mbona umesema hapa
Sasa sijui anaongea naye. Sasa nashangaa kaja kuchukuliwa kwenye bajaji.
Hawa ndio wamenifuata nini Sinza,
Umeona? Sasa mimi ninavyoondoka jamaa ananiambia mbona unakimbia kuna kitu unachokijua.
Na huyu hapa
Umeona? Mimi sijui chochote, mimi nilikuwa naenda zangu Ilala.
Sasa sikiza wewe.
Sasa, huyu anabisha.
Wewe unabisha, huyu anasema Sinza na huyu. Wewe ni mzenguaji, tuacha.
Si mnaona wajichanga. Huyu kasema wao wamemkuta Sinza.
Yaani hujaelewa nachokuelewesha dada.
Huyu anamsema huyu.
Sikiliza nikwambie basi. Naomba nikueleweshe. Sawa, maelezo nikueleze maelezo zikuwepo. Sawa. Huyu mimi nilikuwa naenda Ilala. Sawa eh? Hapo Amana Hospital. Sawa. Wakati nakuja huyu akanipigia simu, vipi? Niko wapi? Nikamwambia niko maeneo ya Buguruni.
Mwanangu alikupiga bei gani?
Maeneo ya Buguruni. Maeneo ya Buguruni. Umeona?
Hichi kimeo cha huyu ndio kinatumika.
Mimi nikafanyaje?
Na wewe unakijua vizuri sana.
Nikafanyaje?
Mwanangu nitakupiga bonge la ngumi yani yani mimi
Nikaondoka. Umeona? Hata wakati naongea nao, ndo nashangaa amekuja huyu jamaa na watu wengine wanamng'ang'ania.
Unasikia? Nitakuumiza.
Sasa nikaa naondoka taratibu, ndio maana yule jamaa aliniambia twende Tigo, sijui chochote, nikamwambia twende. Mimi nimekuja direct nimeingia ndani.
Usibishe, alafu una macho ya kishetani, usibishe kabisa unasema
Sasa anakuja kuambia na mimi eti ni kama sasa hivi labda mimi mshikaji wangu akupigie.
nitakupiga bonge ya donga.
Kinondoni watu wanaishi kwa mishe tu. Kinondoni Sinza.
Sinza. Mimi Sinza sikuwepo, mimi nilikuwa natokea naenda Amana.
Huyu anasema amekuona Sinza.
Mbona anasema amekuja kwa
Alafu wamekupitia Sinza.
Unatudanganya, unasema.
Nadanganya.
Ah, sikiliza. Wewe sikiliza. Nisikilize.
Nisikize mwanangu. Mimi sijui chochote kaka.
Wewe umesema wamekufuata Sinza. Huyu kaka anasema Sinza
Kwa sababu amemfuata huyu, mbona mimi sikukimbia? Sasa mimi wadau wanaona amemchukua huyu. Mimi naendelea na shughuli zangu.
Unafahamiana naye vipi?
Mimi namjua kama mshikaji.
Ndio
Yaani Moshi tumekuwa pamoja, tumesomaga pamoja, kwa hiyo kama una mshikaji wako ambaye tunasoma pamoja, tumekuwa pamoja.
Wewe bosi una kitambulisho?
Eh?
Una kitambulisho?
Mimi sina. Sina.
Wewe una jina gani unatumia?
Mimi naitwa Alan.
Alan. Mkazi wa wapi?
Mimi nakaa kwetu ni Moshi.
Moshi gani?
Moshi Majengo, Soweto kwetu.
Kutoka hapa tumpeleke nani huyu?
Yaani watu kwa kama Majengo, familia yetu kwa Soweto.
Ah, wote makapteni, wote majengo.
Ah, kocha huyu mimi mwizi wangu wasi ni huyu hapa jamaa, ndio siku ile alikuja kupiga na mwenzake anajiita nani? Mwenzake anaitwa nani yule? Na yeye George tunamtaji. Wewe ndio ulipiga na George. Huyu ndio alipiga hela. Na mimi hao ndio nilikuwa nimewatega siku zote na watafuta huyu. Huyu ndio mwizi wetu. Na huyu wa leo anataka kuswapu simu ya huyo dada. Apige hela nyingine ni huyu hapa. Kwa hiyo wote wanatumia huu wizi wa kimtandao, lakini mimi pia nadhani na nyinyi. Wewe dada ni mzuri, si unaiba kwa nini?
Sema hapa mzigo wako.
Amna. Hii video itafuata ITV. Ma quality yake ni nzuri. Ngoja nawatumia tu. Ngoja nimtumie Sam Mahela.
Sam Mahela.
Ngoja nimtumie Sam Mahela hii, eh? Hata TCRA wanaipata hii.
Sasa hivi si mnachukua barua za serikali za mitaa, mnaweka picha yako, mnafanya line yako.
Lazima atakuwa na copy.
Chukua huyu.
Hiyo copy angalia ile copy na sura nani.
Copy haina hata kama haipo.
Ah, ndio angalia sasa, maana mimi nilikuwa hapo siku moja. Line yangu mimi
Hata hela ya leo huyu ndio kinara, lakini alitumia kitambulisho cha Sasa hata kama hapa ingepigwa
yule pale.
Au kasema George.
Eh?
George huyu.
Katuma George. Huyo George yuko wapi?
Sababu sasa.